Mimi marriage yangu, mi husema tu kweli, nilivunjiwa marriage na mtoto wa 19 years. Na unajua venye nilitoka kwa marriage, nilikuwa so done.
Msichana
Akanitext akaniambia kitu mpe ndio nampatia. Sasa akakuja tukaongea.
So
Mi sijui mtu anakuja tuongee, anakuja tuongee, anataka we stay in my house. Mi nahisi niko in love. Na msichana akiwa in love, kuna tu vitu zenye huwezi taka kuona partner wako akinini. Tukaanza kuishi. Hata stima ikiisha atakupigia simu. Akwambia stima imeisha kwao.
Kaenda
Na ujue ni mimi nimelipa fare tunaenda. Tukaenda kwao.
Kwenda kwao.
Shopping tumenunua, mimi ndo nimenunua. Na yeye ananiambia watu wa kwao wasijue ana job.
Imagine
Ameleta dem kwa nyumba.
Nyumba yako.
Yes, na ananichapia kwangu.
my house.
Na mimi ndo nalipa rent na mimi ndo namlisha. Na hataki nimuulize.
Kuna time alikuwa anachukua
Kwa nguo zangu ananiambia anapelekea sister yake. Kumbe alikuwa anapelekea dem yake mwingine. Na huyo dem yake ako na mimba. Mara ya pili kwenda nilikuwa tulifence hiyo boma yao. Na ni mimi nilifence. Kufika kwa boma nasalimiwa na nakaribishwa na msichana. Amevaa nguo zangu na kumbe huku kuna negotiations inaendelea na huyu msichana. Ng'ombe yangu ndio inataka kukulwa kwa harusi yake na huyu. Nikamwambia ni mama, unaweza nichezea hivyo? Mbona unifanye hivyo? Unajua kijana wako ako na mtu mwingine. Hadi nimenunua ng'ombe before nitoke, lori yangu unajua ilikuwa inaleta ceiling na kila kitu.
But by the time
Iko hapo imefika.
Hello, a very warm welcome wherever you are watching us from. Welcome to another episode here. It is one of its kind. My name is Edith, and if you are watching us for the first time, don't forget to subscribe. Welcome our guest.
Thank you.
For those who are watching you for the first time, kindly introduce yourself.
Okay, my name is Emmy Magale. I'm a content creator and also I'm a gospel musician. And I am a born again Christian. I have a YouTube channel called Emmy Magale Official, upcoming gospel musician.
And guys, if you remember the song, kuna wimbo mmoja ambao ulitikisa vichwa vya watu ambao unaitwa Wakili, si ndivyo? Wakili, si ndivyo?
Ndio.
Yeah. Huo wimbo kusema kweli hata mimi ulinibariki sana. Maybe unaweza jiuliza Emmy ni nani? Emmy ana story ya kwake. Emmy amekuwa in several relationships, lakini she is here anashare tu story yake ili akusaidie pale nje so that maybe pia wewe usipitie the same story ama usipitie maisha ambayo pia amepitia. So welcome Emmy, tuambie, is Emmy your real name ama ni jina tu la usanii?
Oh, Emmy ni short form ya jina yangu ya pili. My real name is Faith Emiloyo Magale. So Emmy ni Emiloyo. So nimekata tu Emmy. It's the short form of my second name and Magale is my father's name. So that's why nikakuja na hiyo jina ya Emmy Magale. So unajua kama msanii lazima ukuwe na kajina ka kanjaro kidogo. So that's all.
Ni kweli. Na Emmy, ukitoa wimbo wa Wakili Wangu, hapo ndio nilikujua. It was 3 years, 20 what? Ulitoa 20, yeah, 2021.
2021. 2021.
Ulikuwa a bit slender. Sasa naona unakula vizuri, mambo ikoje?
We, 2021. Sasa hiyo wimbo kweli nikitoa nilikuwa very slender and kuna story of why nilikuwa hivyo slender na kuna story kwa nini nilitoa hiyo wimbo Wakili. Nilitoa na wakati nilikuwa kwa machozi. You know, mimi nimelelewa kwa familia ya a Christian background and then kufikia 2016 maisha ikaanza kukua mzuri. Sasa unajua kuna hiyo time unajidiscover, unaona umeishi sana ukiwa ukienda kanisa, umeishi sana. So kuna hiyo time unataka pia kuexperience the other side. So nikakutana na marafiki wakaniambia, oh, tunakuona high school friends actually. Wakaniambia, ai Faith, wewe unashindanga tu kanisa. Juu every time ni either niko kanisa, niko nyumbani, niko job, zile hustlings. Unajua ndio nilikuwa nimemaliza shule 2012, then nimetoka college. So nilikuwa tu, but every time ungenipata either kanisa, nyumbani ama mashughuli tu. So tukaanza maisha yenye nilikuwa naishi nikabadilika kidogo. Nikaenda astray kidogo, nikakutana na mtu Mungu. So 2016 to 2020, 2016 to 2020 nilikuwa nimeolewa. Na hata sikuolewa, Nilikuwa ile inaitwa come we stay, come we stay.
Come we stay ama come we try.
Yes, come we try. So me, I wanted to try the other. Juu hata nilikuwa naona ai, nimekuwa mpole for a very long time. So nikaolewa ile, let me say ni cohabiting because it was not marriage. Juu hata alikuwa hakuwa amekuja kwetu, sikuwa nimeenda kwao. So maisha ilikuwa tu sawa. Come 2020. So venye niliolewa sikupata, nilipata mtoto 2016, nikapata mimba 2017, nikazaa 20, nikajifungua 2018. 2019 maisha tu iko poa, and then 2020 ikianza, tukaanza kuwa na issues pole pole tu tuna try kusort, lakini ikifika September ikashindikana. And kufika September mi nikaamka tu siku moja asubuhi, nikaa naenda soko, nikatoka, na hivyo ndo nilitoka kwa marriage. So venye tulikutana na huyo baba ya mtoto wangu, alikuwa na kakitu, nikaona hii compared na niende mwezi yote nifunze nipate ati sijui 6,000, na huyu anaweza nitumia 5,000 kwa wiki, na mimi, "Baby, tengeneza nywele." Ai, hata kama ni wewe utachagua gani? So hivyo ndo nilifanya nini, nikatoroka kwetu, nikaenda nikaolewa. Sasa turudi kwa kupata mtoto, tumeishi vizuri. So kufikia 2020 Januari tukaanza kukuwa na issues. Na mimi unajua mimi sijui maneno ya kukosana hiyo, juu hata hizo unajua ukidate hizi relationship zingine kuna issues zingine ziezi venye yetu ili accelerate, ilikuwa too much. So mi nikashindwa, alafu nilikuwa nampenda, nilikuwa napenda huyu mtu we, sikuwa nataka anything itukosanishe. So in any time tulikuwa Alikuwa tu Mluya.
Kwani alikuwa wa Mombasani nini? Eh.
We, alikuwa Mluya, Waluya wachana nao.
Eh, ulikuwa unampenda kweli.
Nilikuwa na aki, nilikuwa nampenda ile serious, because ndio relationship yangu yenye ya kwanza ilikuwa serious and I was too faithful to this person. So sikutaka tukosane. Alafu sikuwa nataka ile aibu yenye ati nitarudi na mtoto kwa mama yangu na ujue nilitoroka. Sasa unaona lazima ningesave marriage yangu. So kufika September ikakuwa ngumu, vitu zikashindikana. Mimi marriage yangu, mimi husema tu kweli, nilivunjiwa marriage na mtoto wa 19 years. Yes. And that lady alikuwa anaimba.
Binti.
Na hata kuna nyimbo zenye huyo sasa my ex husband alikuwa anakuja, juu mi huandika nyimbo. Anakuja na nyimbo imeandikwa hadi katikati, alafu ananiambia, "Si uniandikie hii wimbo."
So that lady.
Sasa baby daddy ndo alikuwa ananiletea nyimbo niandike. Kumbe anaenda, mi sikuwa najua nyimbo naandikia huyo girlfriend yake. Sasa siku ingine akaleta wimbo yenye nimeshaandika, akaniambia, "Hebu sikiza, huyu msichana anaimba vizuri." Mpaka nikasema natamani kuona huyu msichana, yani venye anaimba, kumbe sijui I'm admiring my
Co-wife.
co-wife.
Yeah.
Na ni msichana wa nini, wa 19 years, ndio hata alikuwa amemaliza shule if I'm not wrong hiyo time. So msichana ndo alikuja akavunja marriage yangu, juu ilifika mahali tunajaribu kusolve lakini hayuko side yangu, na hakuna venye ningeendelea kukaa hapo na I feel like siko needed. So mi one Sunday nikatoka tu church after service, juu tulikuwa tumejaribu nilikuwa venye nilipata mtoto wangu, nimesahau kusema, unajua hakuwa amenipeleka kwao na pia kwetu hakuwa amekuja, but kulikuwa na time yenye brother yake alikuwa anafanya harusi, mamake akakuja Nairobi. So mamake kukuja Nairobi, nikampeleka mtoto wangu aende anyolewe kwa brother yake. So hiyo time ndo tukajuana na mama yake. So that was 2018 ikienda kuisha. So si mama yake tulikuwa tunaongea kwa simu, brothers zake, so alinijulia huko, but not that in official, kukuwa introduced official. So venye issue zilianza, nilikuwa naambia brother yake, naambia mwenye alifanya harusi ni brother yake mkubwa, akiitwa hataki kuenda.
Ule mwenye alifanya harusi.
Namripoti hata kwa church, kwa pastor, juu after nilijoin church yake iko huko Umoja. So tulikuwa tunaenda, nikiripoti hataki kukuja. Mama yake akimuita, hata kuna time tuliitwa ushago tuende to solve, akakataa kukuja. Alafu pia mama yake alikuwa sometimes anakuja clinic Nairobi juu alikuwa na shida ya roho. Akikuja tukiitwa, juu mama yake unajua hizi kuja kwetu, kimila si vizuri mama akuje sisi. Sasa alikuwa akienda hata kwa huyo brother yake, kuna nyumba extra yenye inakuanga hapo juu alikuwa na double room, so alikuwa analala nyumba ya watoto. So kila kitu nikajaribu ikashindikana. So once hiyo Sunday nikaamka tu vizuri nikaenda church, kurudi nilikuwa na uchungu kwa roho. Alafu hata sikuwa na fare. So nilikuwa nimebaki, unajua ni Umoja. So imagine nilitoka Umoja nikapanda gari ya nikashukia roundabout, cause mbele na nyuma nilikuwa na 30 bob. Na nilitoka bila hata nguo za zenye kubeba yani. Nilikuwa tu mimi na mtoto.
Ya mtoto.
Nilikuwa tu na mtoto na nikatoka Nilitembea kutoka roundabout hadi kwa mama yangu because I was tired. And then haikuni hit baba dogo.
Mamako alikuwa anakaa wapi?
Haikuni hit ati ukiachana na mtu inaweza kukuuma. I was big by the time natoka kwa marriage. But sasa after nimefika kwa nyumba, wiki moja ikapita. The good thing is mama yangu is she's so understanding. Aliniambia heri venye umerudi hivi kuliko ungerudi ukiwa kwa casket. And then nilikuwa, I was big, pressure iko juu. So hata nikiact hivyo, me I wanted to have peace because ilikuwa imefika mwisho. So nikaenda kwa mama yangu, nikamwachia mtoto, nikamwambia let me go to my friend, rafiki yangu mwingine. Ndio sasa nikakuja nikaanza kukaa kwa rafiki yangu, alikuwa anakaa Kasarani lakini huko chini kunajiita Maji Mazuri. Helma, wherever you are, God bless you. Alini host for a while. So nikaanza kufanya tukazi tudogo tudogo, nikafungua place ya kuuza bajia. Nikauza bajia for like 3 months. Sasa unajua ni September, hiyo ni November, December, January. January vitu zikaanza kupanda, nikafunga biashara. Haya, nikajaribu kupika samosa, ikashindikana. Alafu rafiki yangu akahama akaenda Utawala. So mimi ikabidi nijikalishe peke yangu. So nikatafuta nyumba ya 2500. Nilienda nikaongea na rafiki yangu mwingine anaitwa Pastor Caleb. Pastor Caleb akanitafutia nyumba ya 2500. Kwanza aliniambia wewe utafute nyumba lakini usipitishe kiwango fulani. So huko kuna place kunaitwa Shieko na huko chini Kasarani. Nikaenda nikatafuta nyumba na akanilipia miezi 6. Akaniambia mimi nataka ukae huku juu huyo ni rafiki yangu kuanzia kitambo, Pastor Caleb na rafiki yake anaitwa sorry, bibi yake ni Maureen, Pastor Maureen. Pastor Maureen tulijuana tukiwa wadogo. So hata ndio niende nishare na yeye, unaona ndio mtu akubali kukulipia rent ilikuwa ni a very So hapo hiyo time bado niko mkubwa, stress tunaenda kwa hiyo mbona nilikuja nilitoa wakili.
Mtu anakujua. Mkubwa kimwili au many kgs
Nilikuwa mkubwa kimwili. I was 86, 88, nilikuwa nachezea 88, 86. Sasa unajua hii kuhustle, so unajua huko kwa nyumba nilikuwa nimezoea tu kukaa kwa marriage, unaletewa, wewe umekaa umetulia. Sasa wacha reality nipige. Nimetafuta nyumba ya 2500 na nimetafutiwa place na uza na osha vyombo kwa hoteli. Baadaye nilikuwa nalipwa 200. So unajua sikuwa napika juu nikitoka kwa hoteli asubuhi nikifika na kunywa breakfast. Unajua mtoto wangu ako na mama yangu. Alafu lunch nakula huko. Then jioni nikifika kwa nyumba unajua sitapika. Either nimekula saa 10, so life ilikuwa nini, nikatamani kurudi. But nikasema nilitamani kurudi.
kwa marriage yako?
Na unajua venye nilitoka kwa marriage, nilikuwa so done. Nikatoka kwa marriage, nika deactivate social media yangu for a while, nika change line. Until now nakuanga na namba 2, ile ya kitambo na hii sasa mpya. So nikaanza kuosha vyombo. Hiyo kazi ya vyombo ikanilemea juu ya mgongo. Unajua unaosha na ni hoteli iko busy. So asubuhi umefika, umeinama, ni kuanza kuosha vyombo. Saa 4 ikifika mmemaliza kuosha vyombo, uanze ukate mboga, ufanye kazi. It was very busy. So nikaambia huyo mwenye amenitafutia kazi, huyo Pastor Caleb, yenyewe mimi naona nimelemewa na hii kazi. Na Mungu tu ni kama alikuwa anatumia huyu pastor. Akanitafutia place ingine pa kutengeneza hizi, najua kutengeneza hizi covers za samosa. So pia hapo bado nilikuwa nalipwa 200. Naenda natengeneza 800 per day. Hii unga ndogo inafaa itoe 800. So natengeneza hiyo 800, nikimaliza, na ni mingi, namaliza around saa 6, nikifika saa 2 natengeneza polepole hadi saa 6.
Saa 6 ya mchana.
Saa 6 mchana. Ikifika saa 6 mchana tuanze kutengeneza sasa hizo stuffings zake, and then tuna stuff hadi saa 8, saa 9 nitaenda kwa nyumba ni relax kidogo, then 5 jioni nikurudi kuanza kuzichoma. Hiyo kazi yote nalipwa 200 because sikuwa na otherwise. So nikaendelea nikaifanya, nikaifanya, nilifanya kama miezi 2, miezi 2 na nusu. So hii tunaongelea maneno ya 2021. Na unajua nyumba nimelipiwa miezi 6. So sina stress ya rent. Alafu mamangu si ako na mtoto wangu sasa. Every weekend. So unajua nilikuwa nalipwa sasa every day ni 200, 200, 200. By the time ifike Saturday, Sunday sikuwa naingia kazi. Hiyo ni 1200. Mama yangu nitamtumia 400. Nitasave kidogo. Alafu hiyo ingine maybe ile ya nywele hivyo. So mimi nilikuwa na survive na hiyo pesa. Ilikuwa 6,000 kwa mwezi ama ilikuwa sijui 6,500.
Yeah.
So maisha ikaendelea hivyo, ikaendelea hivyo, ikaendelea hivyo. Alafu nikakutana na rafiki yangu. Actually sikukutana na rafiki yangu. Unaona venye unaweza kuwa unauza alafu mtu apite na pikipiki. Akaniambia ni nani?
Na aka make jokes, "Eh, na umechapa aje kamam?" Ndio nikamuelezea venye maisha iko, nikamuelezea. Akaniambia mi nisijali. Alafu nikamuuliza, "By the way, unafanyanga nini?" Akaniambia anafanyanga video, ana edit video na nini. Alikuwa na kampuni inaitwa aje? Unless niangalie kwa hiyo wimbo, cause venye nilimwambia niko na video na kuna audio nilikuwa nimefanya na baby daddy, ni producer. My baby daddy.
Your baby daddy.
Yes.
Okay.
So akaniambia, "Ah, kama uko na audio, wewe chukua namba yangu utanitumia, alafu tutafanya video." Nikamwambia, "Sasa mimi nitatoa wapi pesa ya video?" Akaniambia, "Kwani usijali, nitaenda niongee na rafiki yangu ako na studio na utashutia, unajua ndani ya studio venye ni white, utashutia hapo." Nikafurahi. So tukakutana after like a week. Nikamwambia, akaniambia, "Hiyo wimbo ni poa by the way, wewe kuja tupange venye tutafanya nini, venye tutashoot hiyo wimbo." Tukaenda tukapanga, tukaenda tukashoot wimbo inaitwa Nikumbuke ya kwanza. So venye tulishoot hiyo wimbo ikapata 10K views na one day. Sasa nikapost Facebook. So venye nilipost Facebook, rafiki yangu akaona, na ujue sasa post stress ya marriage ilikuwa imeanza kunitandika juu reality imekuja, nimeanza kureduce, nimeanza kureduce, nimereduce, nimereduce, mpaka sometimes nilikuwa naamka asubuhi siendi kazi. Na ujue ndio huyu ukiniona huko kwa YouTube utasema natengeneza nini za samosa, juu huko nimejipamba utaona. But hiyo time sasa unaona nilikuwa nimeanza kureduce juu ya stress. Alafu ikafika mahali nikawacha kwenda hiyo kazi, si niko na tu savings nimeweka, na ikifika lunch time nitakuja kwako nikwambia, "Mambo Edith, uko poa?" Si nitapiga na story hadi upike na make sure nimekula. Na unajua ukikula around saa 10 ukirudi kwa nyumba siko sawa, utachapa na kachai uchome chome na ulale.
Uko tu sawa.
So nikaendelea na hiyo life, nikakuwa na yani nika lose, I lost a lot of weight because depression ilikuja ikanichapa, niko tu kwa nyumba, natoka kidogo niende nitembee tembee nirudi. So nilikonda sana juu ya stress, juu ya hiyo nini, juu ilikuwa inafika mahali nasema ama nime make wrong decisions. So kupost Facebook nimepata 10K views in one day. Mtu akaona akaniambia, "Kuja nikuconnect na mahali na nikufanyishie wimbo." Na wimbo ni gani? Wakili. So hivyo ndio Wakili ilikuwa birth. Akaniambia, "Wewe enda utafute wimbo na ukuje nikusupport hii video," na yani project moja, audio na video. So by the time natoa Wakili, stress ilikuwa imenichapa, nimekonda from 88 nilikuwa nimefika 62 within 4 5 months. Na mi nikikonda sikujua, by the way.
Hukujua.
Sikujua cause mi nilikuwa naona tu niko sawa. Alafu sikuwa nataka kuongea na watu, niko tu kwa nyumba. Alafu imagine mali hiyo nyumba mali nilienda nilitafuta, jirani alikuwa anavuta bangi. By the time unaamka asubuhi unasikia ni kama kichwa. Unajua unasikia uko sawa, dizzy, ni kama umelewa. So mimi ilikuwa inanisaidia hata kulala more. Cause asubuhi ikifika, unajua sasa niko na stress, niko tu kwa nyumba nalala. So nika explainia mama, nikamwambia mi for now siwezi enda kazi, we ni allow tu. Mamangu akaelewa. So hivyo ndo nili have kuandika real life story na hiyo wimbo ya Wakili. So kupata wimbo ya Wakili nikapelekwa kwa, wakaniregister mahali naingiza pesa. So nikaanza kuingiza tu pesa polepole, like every month unatumiwa pesa fulani. Hivyo ndo pesa ikaanza kuingia polepole. But the first few months haikukuwa hivyo nini, haikukuwa hivyo inaitwaje? Pesa ilikuwa inaingia mingi, ilikuwa inaweza maybe 5,000, 4,000, but unajua it's better juu niko kwa nyumba na sitaki hata kufanya kitu. Yani tu niko, in fact hata nikakuwa na shida ya ku nini, kuintermingle na watu. So I wanted to be alone. So hiyo time nikifanya hiyo Wakili, after a few months, seme like 4 months, pesa ndio ikaanza kuingia vizuri. Na that time si unajua sikuwa na kazi. Rafiki yangu akaniita akaniambia, actually ni lawyer. Akaniambia, "Eh, naona umetoa wimbo smart. Unajua uko na job." Kuna time hata nilikuwa nimem kwa Messenger nimemwambia ukisikia kazi mahali uniambie. Akaniambia hata niko na kazi ya reception. Na sijui kama ni utakubali juu naona umeanza kutokea tokea kwa TV. Nikamwambia, "Wewe mimi sina kazi, we niite." So mi hata kuenda, si unajua ninaishi sasa hapa Shieko, nyumba ya 2500. Na imesonga, hizo miezi 6 zilikuwa zimeisha na alafu nimejilipia mwenyewe like 2 months, hiyo 25 25. Si unajua pesa tunaingia. Akaniambia hiyo kazi iko Eastleigh. Nikamwambia, "Eh, mimi na stay mbali." Akaniambia, "We hama." Mimi naambiwa nihame, nadhani naenda hata kulipwa pesa mingi. Unajua lilianza kunilipa 9,000. Sasa hiyo ni 2021, si ndio ikiendelea kisha alafu nini corona ile ya pili ikatuhit. So akaniachishia tu kazi chwa.
Na nimeenda nimefanya kazi kama sijui mi sijui mbona ni kama niko na sijui ni nini huwa inanifuata. Nimeenda nimehamia nyumba ya 3800, alafu niko Huruma, natembea daily to Eastleigh. Unajua lazima iendelee, naendelea nikikonda, naendelea nikijua ni tizi nafanya pia.
Yeah. Hiyo ni exercise.
Imagine every day unatembea kama 1 hour from Huruma to Eastleigh, na ni Eastleigh 4th Street, si ati first ama second. So venye kazi iliisha sasa nikarudi kwa nyumba nini, nikarudi kwa nyumba Huruma, nikakaa kaa kidogo. Sasa nikaambiwa nihame. Nikahama na hao watu wenye wanani sasa wakanichukua fully kama management.
Nani hao sasa?
Wanajiita hizi concept.
Okay.
Sasa wenye waliniconnect, wenye nilikuwa nalipwa every month, kuna wananiweka kwa Skiza tune, then nalipwa every month. So akaniambia, we hapana, we tutakutoa Huruma, because sometimes tulikuwa tunaenda kushoot. Kwanza song ya pili tulishoot mpaka saa 7 usiku. Do you know nilifika Huruma, Uber haitaki kuingia huko ndani. Wakaniambia yenyewe that's no, hiyo huwezi. Wakaniambia nitafute nyumba, then they will be giving me certain amount, pesa ikikuja wanakata. You by that time wimbo ilikuwa imeanza ikishika momentum. Mara yangu ya kwanza kushika 40,000. Hey!
Eh.
Nilishoot nayo video. Nilifika kwa nyumba nikaziweka kwa meza. Meza ingine ya brown ilikuwa imechapa mpaka watu walikuwa wananitusi wananiambia usinunue meza. Nilienda nika withdraw hiyo pesa. Nikakuja nikaanza kuhesabu. Yenyewe Mungu apeangi mtu kila kitu. Because nilikuwa na imagine kama ni hiyo 40K na ringa ringa nayo, sasa ingekuwa mingi. So hapo ndo pesa ikaanza kuingia, nikahamia Seasons, nikahamia one bedroom, nilikuwa nalipa 15,000. Sasa nikalipa na unajua, sasa shida ya hizo pesa ni hii mwezi itakuja chini, next month ikije juu, haijulikani.
Haijulikani.
So sometimes nikilemewa wananiongezea pesa yao, then pesa ikikuja next wanakata. Of which it was a good deal. Si ati nateseka.
Yeah.
Anyway. So nikahamia huko, nilikaa bila kudate because nilikuwa naogopa. Nilikuwa naogopa. I used to fear a lot. Naogopa nasema yani nitapenda mtu tena anifanyie hivi, because me I didn't know kama aliwahi nitafuta, because unajua nikitoka nilichange line. So yeah, sikujua, I don't, by the way, I don't know kama alinitafuta, because kama angenitafuta sana si alikuwa na namba ya mom, of which angepiga, but he never. So nikaona, ah, let it slide, because maybe I was not that important. So nikaenda nikaishi Seasons. Nilikuwa na zile relationship unaanza kuongea na talking stage, and then ukifika mahali ukiona makosa kadogo unajitoa cause unaogopa. So tukakutana na the current sasa the current story yenye umefanya sasa hiyo ya Mbilikimo. Siwezi sema his name because of security reasons.
Maybe Emmy, before we move on to Mbilikimo, there is a few things ningependa uclarify kwanza kwa your first marriage. Umesema a 19-year-old ndiye alikuharibia marriage.
Yes.
Kwani alikuwa amemuoa ama nini ilifanya tu ukaamua tu ukatoka? Because watu wanaweza kuwa tu wana date but hajafanya anything, hajakuja kutoa kwako.
Okay, issue yenye ilikuwa kubwa ni huyu msichana, you know when una realize your husband is with another woman, hiyo kitu huuma. And then when you're trying to make things zikuwe pamoja and the guy is not on your side, ana protect the other woman, hiyo kitu iliniuma sana. And then mtu anakuletea, umemtafutia kazi, God. I'm not sure if I'm supposed to say this, but kulikuwa pia na issue ya huyo msichana. Nilikuwa nasikia tu rumors, because nakumbuka huyo msichana alinitext akaniambia kuna siku yenye baby daddy hakurudi kwa nyumba. Huyo msichana akanitext akaniambia kitu mpe ndio nampatia. Sasa hii ako wapi? So mko in the midst of trying to solve marriage, lakini yeye amedecide kwenda wapi? Tuambiane tu kweli. Kama utakwi utakwi. Na hapo I felt stakwi. So mbona niendelee kujificha hapo na nini? So words za huyo msichana kushinda kuniingililia na ni text, because ndio apate afike mahali amepata namba yangu. Mbona unge ni protect asipate hiyo namba? So ikafika nikasema tu hii ni kama haikukuwa meant kukua. So mimi nikadecide tu let me go.
Ulikuwa umemeet na yeye, ulikuwa umemjua in person?
Nilipeleka msichana date tuongee, because hiyo siku kwa the first time tumekosana juu ya huyu msichana. Tulikosananga 2019 juu ya msichana. Tukakaa apart 3 months. Tukarudi tena 2020, kumbe amemwambia change line na akamsave jina ya kijana. Unaelewa? So hiyo ndio kitu hata ilinisumbua, because mbona he is too much into, maybe namharibia. Kama anampenda si waende waishi pamoja. Na hata venye tuliwachana hawakukata 2 months. Wakaachana.
Walipata mtoto?
Wakapata wapi mtoto?
Maybe waliachana akiwa na ball.
Hakuna. Mimi nilikuwa nawafuatilia sana. Nilikuwa nimedeactivate lakini namfuata na pseudo.
Huh?
Hata akitoa wimbo na view. Anaimba vizuri, lakini sasa I think nili make sure nimeharibia msichana cause nilienda nilitafuta namba ya mama yake. So unajua venye ananini anatag mama yake nini? Nikatafuta mama yake nikamuinbox, nikamwambia msichana wako ameniharibia ndoa. So ilikuwa ilinisumbua sana. Mpaka saa zingine nakaanga chini najiuliza nilikuwa napigania nini hiyo.
Baba mtoto alikutafuta baadaye after labda?
I don't know. I don't know kama alinitafuta because after nimetoka, nikwambia nilichange line for a while because I was tired. So I changed my line. Nilichange line yangu, nimekuja kununua line nyingine 20 20 23. Imagine nilikuwa natumianga either nitumie line ya sister yangu ama nikutane na wewe kwa njia nikwambie nataka kupigia mtu, nisaidie simu yako because I was tired.
Hivyo tu.
Every time nikiingia online nilikuwa either niende, hata nikikomba simu nitaenda kwa page ya msichana nione kama wamepiga pamoja picha. Nikasirike. Do you know niliwahi muanika. Nili create fake account nikawaanika wote wawili. Because unajua pia ukikosana na mtu kuna hizo sometimes una feel una act sio juu kupenda kwako. So that's what happened.
Na pia nimesikia ukisema after kutoka kwa your marriage ukatoka, your mama alikuwa anaishi baba dogo, but ukadecide kwenda kuchukua nyumba yako. Maybe watu wanaweza jiuliza, tunauliza tu kwa ajili ya mafans, watu wanaweza jiuliza kama mamako alikuwa well off, ako sawa, mbona ungeishi na mamako ukaamua kuchukua nyumba tena?
Unajua ukienda kuishi na mzazi, chumvi ikiisha wewe ndio utaitishwa. Sukari ikiisha wewe ndio utaitishwa. Na sasa sina kazi. And then mama yangu pia, wacha tu niseme ukweli, sikuwa nataka kumpea stress because pia ni mama kanisa, hiyo aibu. So mi sikuwa na feel, I didn't feel like it was right niende niongeze burden. So mi ni hustler. So nilisema wacha tu ni juu mama yangu pia mi nilimwambia mama yenyewe mimi passion yangu haiko kwa kufunza. So we niwache tu mi niende nitafute kitu nafanya. Na babangu amekufa tu last year.
But ulikuwa na dad pia?
Not last year, this year. Tuko 20, last month, sorry.
Sorry.
Amekufa October. Amekufa October 3rd, tukamzika October 26th. But hiyo time nikirudi kwa mom, tukua daddy yetu hakukuwa na mom. So sikutaka kupea mom stress. And then huyu ni mama ameretire.
Walikuwa wameseparate.
Mama yangu ameretire. So utaenda kuongezea mama yako stress. Uko hapo na mtoto wako na huna kazi. So me I didn't want. Hiyo ndio reason. Sikutaka kumpatia tu stress.
Sawa, now tuingie kwa mbilikimo sasa, ambaye anagonga vichwa vya watu wengi. Sasa kukaendaje?
So mimi nimeogopa wanaume, nimekaa bila kudate for a very long time. Si ati sikuanga napata, nilikuwa napata small to relationship hatukai. Because nikinotice uko na any, nikiona resemblance, sorry, kuna resemble any characteristic from my previous marriage. Hiyo sasa ukiwa na character yoyote, aki mimi nilikuwa najitoa. Because nilikuwa sitaki, juu nili hurt for a very long time. So I didn't want the same thing to happen. So mi siku moja nimeenda hapa Carrefour. Kwa nimeenda kununua jug ya, ilikuwa na offer. So niko na haraka, nimeenda nimenunua jug, tumefika kulipa. And then kuna mtu mbele yangu anajaribu kulipa. Tumekaa kama like 10 minutes. Nashindwa kwani nini? Mi naye si nikajichocha niko na pesa. Lakini mbilikimo ni mcute. Nikamwambia, "Hi, any problem?" Akaniambia, "I'm trying to pay but it's like the message is not reflecting." Nikamuuliza, "How?" Nikamwambia, "No, no problem. How much is your bill?" And then hiyo times unajua saa hiyo ni hii tuko 20. Oh, nimesahau kusema ilifika 20, tuko 2024. 2023 nilisomea nursing assistant. For 5 months, alafu 1 month ilikuwa internship. So pamoja inakuanga 6 months. And then but before then nilikuwa nimepata tu kazi nyingine nilikuwa nafanyanga as a receptionist. So after that venye nilifanya nursing assistant nikapromotiwa. Sasa na operate machine ya hyperbaric oxygen therapy. That's the current job nafanya. So nilikuwa na job, pesa ya music inaingia. Pesa ya job ndio hiyo nini inaingia. Alafu kuna tu business zile unafanya. Because sometimes natengeneza sabuni, mimi sichagui kazi. Natengeneza, naenda nauzia marafiki. Kuna watu nauzianga huku. So nikamwambia kama ilipi, let me pay for you. Ni how much? Akaniambia ni 2830.
2830. Nikamwambia acha nikulipie then unitumie hiyo pesa kwa M-Pesa. Sasa nikamlipia. Akachukua hizo vitu alikuwa amenunua. Ilikuwa tu shopping kidogo twa nyumba. Mimi nilikuwa nimeenda kubuy mkebe ya maji. Unajua kwa phone na nikamlipia.
So
Then kufika hapo nje, si tuende tusort story nje. Akaniambia ni kama simu yangu iko na shida but si unipe tu namba alafu nitakutumia. So hakuwahi nitumia do.
Dang.
Alafu tukaanza story hata mimi mpaka sometimes nasahau kama anafaa nitumie do. Tukaanza hivyo, tukaanza hivyo. Alafu ni mcunning, akaniambia, kesho yake nikamuuliza iko wapi pesa yangu? Ati sikulipi, acha nataka nikulipe, nikutane na wewe ndio nikulipe. Nikamwambia oh, no problem. Sawa. So tukapanga tukameet after like 3 days ama ilikuwa 4 days. Tukameet na huyo mtu. Alafu akanipeleka place tukakula. Actually huyo mtu kwanza sijui hata mimi sikuona tu red flag. Alinipeleka kunywa uji power.
Siku ya kwanza.
Siku ya kwanza ananiambia tu twende mahali. Kuna mahali kuna hapa Githurai sijui na huko. Kuna mahali pa uji power. Uji power ni 50 ama 100. Nikamwambia mbona tusiende place tu poa?
50 bob.
It's 50, si ndio? Alafu nikakunywa ya kwanza, nikaona ni tamu, nikamwambia mama niongezee. Ati ai, huyu ukunywangi mingi. Sasa ni kama hataki nikunywe, nikamwambia sawa wewe niongezee mimi nitalipa. Nitalipa hiyo yangu ya pili. Si utalipa ya kwanza kama bajeti yako ilikuwa hiyo. Kumbe ameambia mama, alienda huko ni mahali amezoea kwenda. Akaambia mama, sasa ndio nilipe.
Ay, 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 ay.
Juu nilisikia akiambia mama kuna mama alikuwa hapo alipa 50. So sikuona hiyo. Mimi niliona huyu msee ameanza kunibamba, alafu tu butterfly tumeanza. Mimi nilikuwa tu unaona ile yenye umetamani kupendwa kwa umekaa for a very long time. Niambie from 2020 to nilikuwa ni tumekaa na as in nilikuwa natamani kupendwa tu. Huyo mtu aki amenifanya hiyo hata naweza sema nini. Hakuwahi nilipa hiyo pesa. So tukakaa kaa na yeye.
Na bado uji ukalipa.
Mi uji nililipa. Kumbe nalipa kwanza nililipa uji 100 ngapi?
Oh my God, pole.
Nililipa uji 100, kumbe nimejilipia hizo vikombe mbili. Tumekaa na mbilikimo hapo, tumepiga story. Kurudi kulikuwa kumeanza kudrizzle. Nikamwambia mi sitarudi na public, acha nichukue Uber. So kuchukua Uber unajua utakuja hivyo hadi kutoka Clay, ni karibu na Clay City, sijui kama unajua, kwenda hadi Seasons. Unajua ni karibu. Lakini yeye alitaka tupitie huko na Thika Road tumdrop kwanza. Mimi nikadhani hata labda tutasaidiana kulipa. Wapi?
Msaidie na malipe jamani.
Sasa si unaona kama uji tumesaidiana. Si unaona huyu tu ndi mtu tu. So hata mi I thought maybe alikuwa ananidanganya alafu maybe hata tukiwa kwa Uber nirudishie. He never. Akaenda.
Hadi ya Uber ukalipa.
Ya Uber mimi ndo si mimi ndo nilidropiwa wa mwisho.
Na ulianza bills, kulipa bills mapema.
Imagine. Nikamwambia ati nimefika na ni 750. Akanambia you just pay, huku kwetu kuna shida ya network, mimi nitakutumia. So nikajiuliza kwani mtu ananibeba aje? Nikalipa. So sikumuongelesha cause nilifeel ni kama huyu msee ana take advantage. So sikulipa, mi nikafika kwa nyumba, nikafanya mambo yangu hapo. Ikifika around saa 2, alafu ni mtu sikuwahi notice alikuwa ananipigia tu na WhatsApp. Like ni msee hataki kuspend credit ati anapigia kwa credit. Nikafika kwa nyumba, tukaongea, tuliongea around 30 minutes. So anaanza kuniambia ati kuna rafiki yangu ako majuu anataka kunitumia pesa, lakini hiyo akaunti yangu iko na shida, ndio nilikuwa nimelink na yenye amelink na namba yake. Si tunakumbuka ile siku ilikuwa inasumbua, ati inasumbua kwa supermarket. Ati sasa unipe akaunti yako, account, my account. Nipe, sijui aliniitisha swift code, akaniitisha nini, venye ukitaka kutumiwa namba pesa na mtu wa majuu, kuna code unaitishwa na account number na jina za nini.
Yeah.
So kuuliza mtu, mtu akaniambia usimpatie, hao watu watakuibia, na ni mtu hujamjua for a long time. So hiyo nikamwambia ile hii account yangu ndio tu niko nayo, siwezi risk kutumia, sitaki watumie, wewe tengeneza hiyo yako wafanye nini. Akaninyamazia for like miezi sijui ngapi juu ya hiyo kitu, mwenyewe akajirudisha.
Akaniambia ati tuende tuongee. Sasa mimi nimejipaka makeup, nimefurahi, nimeenda. Do you know hiyo kuongea tuliongelelea kwa stage? Hata nilikuwa nadhani tunaenda kuongelelea mahali. So tukajuana, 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 tukajuana. Kafika mahali akaniambia, mi naona we can make a good couple. I want to date you. Ah, kwanza si ati I want to date you, nimesahau. Nikampeleka kwangu. Kuna siku sasa juu huko kwake hakutakanga niingie, tuende kwake. Ananiambia ati anaishi na rafiki yake, rafiki yake hana mahali pa kuishi. Kumbe yeye ndio huyo rafiki yake. Yaani amegeuza roles.
No.
Anaishi kwa rafiki yake, anaishi kwa wenyewe.
Anaishi kwa wenyewe.
Sasa lakini yeye ananiambia ni so akakuja kwangu. Na ujue before hakuwa anataka relationship. Alikuwa tu anataka kwanza tujuane, but alikuwa ameguzia, but alikuwa anasema tujuane kwanza. So ile time alikuja tu kwangu hivi. Venye nilimsindikisha, akanitext akaniambia, "I think we take it to the next step." So sijui kama alikuwa anadhani naishi kwa kichaka. So alikuja akaona nyumba iko furnished. Akaona anaweza ona
So ulikuwa pale bado pale kwa ile ya 15,000.
seasons. Hiyo nyumba ilikuwa smart, by the way. It was a very nice house. So ilikuwa actually, wacha niseme ilikuwa two bedroom, juu ilikuwa one bedroom alafu kuna place ungeweka hata bed ingine. So akaanza nikaona huyu mtu venye saa alifika home akaniambia tuanze kudate. Nikamwambia hiyo lazima tu meet tuongee. Nikamuuliza, "Why all of a sudden unataka tuanze kudate?" Akaniambia ati, "Ah no, mimi naona you are a good woman, uko focused." Kumbe ni juu ameona nyumba. So huyo mwanaume ilikuwa inafika tuseme tu umekaa kwa nyumba tu unasikia ngongongong, mwanaume amefika asubuhi hata 6 ndio huyu. Kwanza weekend si alikuwa anajua siendi job, nakuja na hata toka huyu mwanaume atatoka kwa hiyo nyumba. So nakumbuka kuna siku alikuja Friday, kaa Friday, kaa Saturday, kakaa Sunday, Monday anataka nimwachie kifunguo.
Kwani hakuwa anaenda job?
Huyu mbilikimo ni kama alikuanga, I think alikuwa na job, alikuwa yeye, according to him aliniambia ati alikuwa na kazi ikaisha. So hata kwa huyo, unajua ilifika mahali ikabidi aniambie ukweli. Because nimuuliza, "Mbona hutaki kunipeleka huko? Kwani rafiki yako ndo analipa rent? Si ni nyumba yako? Kama ni nyumba yako sinafaa kwenda." Nikamwambia, "I'm your girlfriend, I'm supposed to go to your house." Akaniambia ati, "Hapana, unajua, acha tu nikwambie ukweli, mi nimefanya, niliambiwa hii tu sijui inaitwa commerce, BCom ni BCom ni commerce."
Bachelor's. Bachelor's of Commerce, yeah.
So mi nilikuwa na confuse na business management.
Oh, okay.
So akaniambia mi nimefanya, lakini sasa kulikuwa na shida mahali nilikuwa nafanya kazi, watu wengine wakakuwa laid off. So mi nilikuwa among the kuwa nakuwa laid off. So ameamua kuniambia ukweli, akaniambia nimekuwa laid off but kuna kesi inaendelea, tutaitwa. Juu ameniekelea. Nikauliza, "Wamekuwekelea nini?" Ati tu kuna issues zilikuwa. Ah, nikasema wacha nisimuulize sana issue gani. So kuna time akaniambia ati tuende kwa, ilikuwa around saa 9, akakuja kwangu akaniambia tuende huko kwa nini, kwa huyo beshte yake. Lakini sasa venye tulifika ni kama beshte yake alikuwa amemwambia ana travel ama alikuwa anaenda mahali, so he didn't expect atarudi haraka. Nakwambia nilitolewa na mlango ya nyuma, hata kiatu yangu moja sijui kama mpaka wa saa hii sijawahi pata.
Nani alikutoa sasa? Ule best yake?
Si huyo huyo nani mbilikimo. Sasa si amenipeleka huko na si kwake, nataki beshte yake atupate. So akanipitishia nyuma mlango ya nyuma, ndio sasa aliniconfessia tu ndo akaniambia ukweli yenyewe hapo si kwangu, bla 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 hivyo. Haya, turudi sasa hapa venye amekuja akaniambia to date. Nikamwambia sawa, wewe kuja tuongee, tukaongeanga tukasikizana. Hiyo nayo tulisikizana. Alafu huyu mzee namlike because ako na vibe. By the way, mzee ako na vibe poa sana. Haya, tukakaa kidogo. So ile time ndio akuja anataka kubaki kwangu, nikamwambia mi siwezi muacha kwa nyumba yangu 'cause hata kama tuna date sijamjua vizuri. Mzee alijama akaenda akaninyamazia kama siku 2. After 2 days akakuja akaniambia, "Let's talk. Nili overreact." So akakuja tukaongea. Mi sijui mtu anakuja tuongee, anakuja tuongee, anataka we stay in my house. So amekuja venye amekuja. Imagine he came the way he is. Tukaongea, akaniambia hata rafiki yangu tumekosana. Mi ni host tu for a while. Nikaambia tu Mungu, on this again.
So nikamwambia it will be hard kidogo, but sasa let's see the way forward. Naweza ongea na huyo rafiki yako kidogo, like nimuongeleshe nijue issue iko wapi. Akaniambia ati hapana, we unitrust, kwani unitrust? Nikasema ah, yenyewe kwani what is the worst thing that can happen? Mtoto wangu anaishi na mamangu, mi natumanga upkeep, naenda namchukua weekend, nakuja nakaa naye. Na nikamuuliza sasa weekend venye mtoto wangu namuendeanga tutafanya aje? Ati nitakuwa najisort tu place, nitakuwa natafuta place na nini weekend and then tena narudi. Mi nahisi niko in love, na msichana akiwa in love kuna tu vitu zenye huwezi taka kuona partner wako akinini. Tukaanza kuishi. Imagine I've stayed with that guy for almost 1.5 years tangu akuje kwangu, and I'm the one who was doing everything for that guy. Not even a single day.
Wait, hakushughulika hata kutafuta job. After hata umemhost.
Si alikuwa ameshika, amepata mahali pa kunini, mahali pa kukula.
So meaning he was just lazy.
He was just lazy because ungemwacha asubuhi, hata stima ikiisha atakupigia simu akwambie stima imeisha, ati chakula imeisha kwa fridge, restock. Na haka ka fridge kadogo, ati nyanya hakuna, nini, kuja na nyanya. Sikuwahi fikiria anything na huyu msee ati anything, sijui he's a fishy guy. Alafu alikuwa na hasira anytime unatry kumwambia kitu, like imagine tunaenda supermarket, unaona zile vitu za watoto za pale mbele zinaitwa Candy Joy, ati achukue, unamwambia, "Hey, hiyo sina hiyo do, budget yetu ilikuwa," atakasirika, atakufanyia drama hapo. Ataanza kwa watu. Imagine. Yani huyo msee alikuwa na nini? Alikuwa na vituko.
Kwani ni ulikuwa umeoa ama ni yeye jamani?
Wacha hata kuoa, si tulikuwa tuna date. Kwa tumeoa ama tuna date? So akaanza kunipea, tunaongea na mamake kwa simu, ananiambia ati by the way madhe anataka kukusalimia. Tunasalimiana na mamake kwa simu. So ikafika time tukaenda kwao. Na ujue ni mimi nimelipa fare, tunaenda. Tukaenda kwao.
Mpaka kwenda kwao. Na ulikuwa na roho?
Imagine. Tukaenda kwao, tukaenda kwa kina huyo kijana, tukafika. Shopping tumenunua, mimi ndo nimenunua. Na yeye ananiambia watu wa kwao wasijue ana job. Sasa unajua utaficha uchi wa boyfriend. Alafu akasema niseme kama ni wakiuliza tunakaa pamoja tuseme yes, lakini yeye ndo anafanya kazi. Tulikuwa tume strategize everything. Tumefika, like ilikuwa ni yeye hadi nilikuwa nimemlipia gym, amefura kifua, lakini na tukikutana kukua hivyo, like nimemtengeneza mtu, nimejiosha. Unaona venye unaambiwanga uokote mtu jioshe, huyu mtu nilikuwa nimemuosha. Ilikuwa inafika time, kuna time nilipigiwa simu actually, wacha ngoja tusiende ya ushago. Before kwenda ushago, kuna time nimepigiwa simu na caretaker. Unaambiwanga ukuwe marafiki na caretaker ama na watchman wa ploti. Imagine ameleta dem kwa nyumba,
Nyumba yako.
my house. Unajua mchana niko job na anajua mimi, anajua. Imagine mimi by 5:20 nimetoka, nitarudi jioni 6 ama 6:30, na kukinyesha nitarudi hata saa 1.
5:20 asubuhi.
Nitatoka asubuhi 5:20, nitarudi jioni.
Utarudi jioni.
Lakini uzuri yake alikuwa ananizindikisha hadi stage. Unajua kutoka huko ni stage, sitasema ati nitatumianga pikipiki every day. Pikipiki ni 50 ama 70. Kukinyesha 70, so ni kusave. So ananizindikisha hadi stage, anarudi. Alafu si unaona hata hapa niko na kuku kwa balcony. Mi napenda I love poultry. So hata huko mahali tulikuwa, nilikuwanga na tukuku kwa balcony. Senye mwanamke anakuja kwa nyumba, anatoa nguo zangu zote, viatu ataenda azirushe huko nyuma kwa balcony, zingine hata atazirusha huko. Jioni nikirudi napata nyumba inanuka harufu, na balcony, si unajua nyumba haifai kunuka, si unajua iko huko nje.
Haifai.
Sometimes navaa nguo nasikia, ah, inanuka aje? Kumbe ilikuwa tabia yake, mwanamke akikuja atachukua viatu zangu zote, sikuwa na issue ndio ionekane.
Oh, ndio ionekane. Hakuna mwanamke hapa na nyumba ni yake.
Exactly.
What?
So kuna siku hata alisahau, alitoa nguo nje, ni kama huyo msichana akaenda late. Na ujue msichana akikuja namchotea chakula, atamchotea chakula yangu. Baadaye ndo nilikuja nikaambiwa kumbe ni housemaid alikuwa anakaa hapo around. Hadi nikaenda nikamface, nikamwambia nisiwahi kupata kwangu tena. Nakumbuka tulikosana na huyo nani, kwanza alinigonga mbilikimo.
Nani huyo? Yeah.
Juu nilimuuliza, naambiwa unakujanga unaletanga hapa mwanamke. Nakwambia aliniweka kofi, mate iliruka huko.
Hey.
Yes, na ananichapia kwangu, na mimi ndo nalipa rent na mimi ndo namlisha na hataki nimuulize. So tukasort, akaniambia ati ni juu ya stress, juu hana job ndio maana ako na stress mingi, but akuangi hivyo. Mi nikaingia box juu sijai muona amereact hivyo, juu hiyo ndio ilikuwa mara ya kwanza ile amereact mpaka akanipiga.
Na hiyo kuleta mwanamke.
Hiyo kuleta mwanamke, si tulisort. Akaniambia mimi sijui, I think yeah,
Mwenyewe ulikuwa unapenda mbilikimo. Kama your husband ulikataa kumsamehe.
nilikataa kumsamehe.
Hata hukuwa sure cause hakuna evidence kabisa, lakini huyu mbilikimo kuna evidence ameleta kwa nyumba.
Kuna evidence ameleta mwanamke kwa nyumba, hadi kuna time nilipigiwa simu, msichana alikuwa na figa. Huyo msichana alikuwa na figa, alikuwa na, alafu pia nilikuwa naogopa, sitaki kuende ku undergo the same trauma nili nini after marriage, like nikosane na mwanaume tena nianze afresh. Huyu ni mtu mwenye tunaweza sort vitu. So mimi nilijua labda tutasort tu. Alafu nilikuwa naona online kumbe ni vitu zina happen, wanaume sometimes iko hivyo but mnaongea. Ikakuwa ikaendelea ikaendelea ikaendelea. So tukaenda kusort, kuna issue ilitokeanga kubwa, tukaenda kusort. So unajua mama yake alikuwa ameshani introduce kwa mama yake. Tukaenda mara pili kusort issues. Mama yake nikauliza mama yake unapenda nini? Akaniambia mimi natamani kufanyiwa kwanza poultry farming. Nikamwambia unataka kwanza na kuku kama ngapi? By then nilikuwa na do hiyo time. Kwa hata mtu wangu alikuwa anasomanga shule poa. Mtu wangu alikuwa anasoma kwa mwezi ningelipa 70 something.
Okay.
Not kwa mwezi, kwa term.
Kwa term.
Alikuwa shule poa sana. So hiyo time do ikuwa shida. Like niko huku huku nalipwa pesa poa, ndio hizi ya muziki. So mimi nikaenda nikamuuliza unataka aje? So after few weeks nilikuwa nimegather hiyo pesa yenye nimeitisha ya poultry. Nikatuma kwa,
Ulimtumia pesa ngapi?
sikumtumia, nilituma huko kwa msee wa poultry. Kuna mtu anafanya nini ya farm. Hata message yangu nikikuonyesha hiyo, sijaitoa hizo messages. Imeenda hiyo 75,000 ilienda kwa hiyo farm. Nini, huku akapelekewa. So hiyo ilikuwa tuanze na yeye. Akifanya hiyo kazi ananitumia mayai, ananitumia nini. As in ilikuwa business, biashara. Nika make sure huyu mbilikimo, siwezi muita jina yake real. Nika make sure nyumba, si unajua kulikuwa na, si ni boma tu, kuna nyumba zenye ni empty. So si unajua place ya kuweka kuku ataweka tu. So place ya kuweka kuku ilikuwa shida. So akaanza hivyo, akaanza hivyo. So siku moja mimi nikasema acha niende ni surprise mother in law. Nione hata venye kuku zinaendelea, nione familia iko aje, na tungefaa tuoane, like huyu msee tungefaa tuoane in the next like 1.5 months, if I'm not wrong, 1 month or 1.5. Alafu wakamwambia lazima anunue ng'ombe. Unajua wazazi wake wanajua ndio anafanya kazi. Yeye akaniambia, babe, ng'ombe ndio utanunua. Si unajua sasa siko job. Nikasema mbona nisikose kununua na nampenda na niko na hiyo do 40,000.
Kanunua ng'ombe.
Tukaambiwa ng'ombe ni 40. Nikamuuliza uko na pesa ngapi? Juu yeye sometimes ana hustle hustle. Akaniambia mimi kusema kweli niko na 6,000. Nikamuongezea 34,000. Ng'ombe si mimi sijui kama alinidanganya kama hiyo ng'ombe ilikuwa 40K. Si akanunua ng'ombe. Ng'ombe aka nini huko ng'ombe akaorganize ng'ombe ikaenda kwa boma. Kwa nakumbuka hiyo siku nilienda kusurprise mama yake, ukweli ng'ombe ilikuwa. Na hizo siku zingine hiyo nimeenda twice ng'ombe haikuwa, of which hapo naye ilikuwa real. Because ng'ombe imetoka.
Yeah, sure.
So kufika kwa boma nikakaribishwa na kwanza nilitoka Nairobi, niliomba ruhusa job. Kuomba ruhusa job nikatoka, nilikuwa natoka, nilienda na shuttle. Shuttle 6-7 hours umefika. Nikafika around saa 4 nikaona ni late na sijaambia mtu naenda. Na huyu nimemwacha kwa nyumba yangu. Nimemwacha kwa nyumba yangu na amesema alikuwa ameniambia anataka kutravel na beshte yake. So hiyo kutravel na beshte yake kumbe ilikuwa travel aende nyumbani. Na ukumbuke huyu msee kuna time alikuwa anachukua nguo zangu ananiambia anapelekea sister yake. Kumbe alikuwa anapelekea demu yake mwingine. Na huyo demu yake ako na mimba. Na hata kuna time yenye aliniambia ati before huyo aliniambia like 4 months before ati huyu sister yake amepatwa na preeclampsia, imebidi akimbizwe Kenyatta. Nikamuuliza sasa si twende tumuone? Ati hapana, unajua ni emergency na huko ndani. Sijui aliniambia HDU mfai kuingia, so wewe wacha tu mimi niende peke yangu, ndio na allow mtu mmoja mmoja. Sijui nilikuwa hapa, sijui nilikuwa aje. Nikakubali, mwanaume akaenda peke yake. Alafu ananiambia ati unajua sasa mimi ndio breadwinner.
So ilikuwa hapa Nairobi ama?
Yeah, ilikuwa Nairobi.
Ati yeye ndio breadwinner, si sister yake sasa huyu demu yake kumbe ni Kenyatta. Kumbe huyo msichana ndi yule, unajua nilipata mtu, niliona hii shapes nilionanga kwa video. Ndio nikakuja nikashikanisha, kumbe huyu ni huyu msichana. Kumbe alikuwa amewekea huyo msichana mimba. Huyu msichana anakwambia alikuwa anabebewa chakula kutoka nilikuwa napata nimenunua 5 liters ya mafuta, nitapata iko 3 quarters.
So ni huyo dem alikuwa anakuja.
Huyo dem alikuwa ameandikwa kazi kama maid, lakini alikuwa nyumba yake kuna maybe nyumba kando. Because sometimes alikuwa ananiambia anaenda weekend na maboys. Na lazima atatoka na kitu yangu kwa nyumba. Imagine he used to take, kama ni unga anachukua moja. Ukienda kwa maboys kwa kuna chakula huko, mbona unabeba?
Maboys ni kina nani sasa?
Si maboys ananidanganya anaenda kwa maboys, kumbe anaenda kwa huyu dem.
Oh, mabeste wake sasa.
Kumbe anaenda kwa huyu msichana. Imagine. So kufika ushago hiyo siku usiku jioni, so mamake alikuwa ametuambia venye tumebuy ng'ombe lazima tutengeneze hiyo boma, nyumba yake imalizwe. Si mamake anajua kijana ako na kazi, kumbe ni mimi ndio nafanya kila kitu.
Ni wewe.
Do you know, mara ya pili kwenda nilikuwa tulifence hiyo boma yao, na ni mimi nilifence. Juu ilikuwa na imefensiwa na hizi vitu zinameanga juu, zinaitwaje? Hizi normal plants, but hazikuwa zinakaa vizuri. Sometimes watu wangepita, wanapita kwa boma katika sijui zinaitwa aje.
Hizi Cyprus ama?
So watu walikuwa wanapita kwa boma hivi, wanapita, sometimes unapata vitu zao zimeenda. Si unajua mama yake tu ako sometimes mostly amelala na hakuna watu kwa hiyo boma. So mimi kuenda nikafika saa 4 usiku, nikasema siendi usiku kwa boma, asubuhi ndo nitafanya nini, nitaenda kusurprise mama mother in law. Nikalala mahali juu hapo karibu nyumba zilikuwanga cheap, nikapata tu place naweza jiekelea, si asubuhi bora ifike. Kutoka kufika asubuhi kufika, nikaenda nikasema acha niende ninunue. Mama yake alikuwa anashinda kucomplain kwa simu ati ng'ombe iko na nini, iko na sijui ni ina lack calcium ama ndio nini, alafu kuku zinataka lime. Unajua kuku zikinini zinahitaji lime. So mimi nimejijaza asubuhi, nimeenda nimetafuta kuna kwa market. Unajua Saturday is a market day. You will travel Friday. Saturday nikaenda nikanunua hiyo calcium, nikanunua nini ya ng'ombe, nikafanya shopping, kwa boma lazima uende na shopping. Alafu nikaenda kwa nini place ya kununua kwa hardware. Nikanunua mabati, ndio nilikuwa tunaongeanga najua ni mabati ngapi zinahitajika. Kuna ceiling ya side moja, kuna simiti ya kuweka tiles chini. Si unajua lazima waweke na simiti, sijui alikuwa anafanya aje. Mimi nikazinunua. So nikalipa nusu, nikamwambia huyo mtu wa nini, huyo mtu hii simiti niletee kwa nani, si wanajua. Na nikampea namba yangu in case mkipotea, na hiyo pesa inabaki nitawapatia mkifika mkileta. Juu si wewe utalipa kila kitu. Wakaniambia ni sawa. So mimi nikachukua pikipiki na shopping zenye nilikuwa nimefanya za food nini nini, nikapanda gari nikakuja matatu ni sorry pikipiki, nikakuja. Kufika kwa boma nasalimiwa, nakaribishwa na msichana amevaa nguo zangu na anafua. Nikamwambia sasa, nikamuuliza mama nani yako? Akaniambia yeye ako huko ndani.
So ukajua huyo ni sister.
Mimi nikajua ni sister yake.
Vile alikuambia.
Kumbe huyu pia yeye ameplan, alitravel anakuja ushago. Si alikuwa ameniambia na travel.
Nao huyo mbilikimo sasa.
Bilikimo yeye ameniambia na travel. Na sasa mimi sikuwa najua kama ana travel anakuja huko. Na mimi nilitoka jana. Si akitoka kwangu alitoka akienda kwa rafiki yake ati watatoka wana travel sijui wanaenda wapi. Alikuwa mtu na mambo uongo tu mingi. Mimi nimefika kwa boma nimekaribishwa, mama yake ndio huyo. Mama yake kuniona kwanza akashtuka. So ni kama kijana wake alikuwa amemwambia atafanya nini, anakuja. Na wako anani expect na hata huyo ajui kama anakuja. So kufika kwa boma ameshtuka, akakimbia akapiga simu na huko nyuma ati nani amefika? Kwani mlikuwa mnakuja na yeye? Si hapana, niko Luanda, we mkeep busy. Na unajua main house nikienda naingizangwa. Sasa mama yake ananiongelesha lakini ananipeleka kwa nyumba ya kijana wake. Na hiyo nyumba haijaisha. Kumbe huku kuna negotiations inaendelea na huyu msichana. Ng'ombe yangu ndio inataka kukulwa kwa harusi yake na huyu. Juu unajua alikuwa amerukanga mimba. Alafu akakuja wakafanya nini? Kumbe mimi hata nashangaa nilikuwa mjinga aje. Nilikuwa najiuliza huyu mtu aliintroduce huyu msichana kwa siku gani? Kama mama yake anajua kuna msichana mwingine ameintroduciwa, mbona asiniambie kwa simu? Si hata unafaa unipigie uniambie kama mama.
Yeah, sure. Kama mama tu.
Lakini yeye juu nilimnunulia kuku, sijui kama ni sijui, sikuelewa hapo. Nikamuuliza, huyo msichana nikamuuliza, sasa, ananiambia poa. Ati nikamuuliza huyu ni nani?
Niambia, mimi ni wanani? Nikamwambia acha kunichezea, mbona unanienjoy? Akaniambia hapana, niko serious. Nikauliza mama yake, mama huyu anasema nini? Mama yake ananivuta mkono. Na huko unajua kwa main house kuna relatives wa huyu msichana. Nikawa umekuja sasa kunegotiate. Kwa hiyo msichana akaniambia, mpaka akakuwa mkali, mbona unanichezea? Mbona si nimekwambia ni hivi na hivi, hata wazazi wangu wako hapo, tumekuja negotiation. Ushaisikia baridi. Ni kama mwili shock, ni kama body, kuna venye nilikuwa nashikana mwili.
Lakini pia shukuru Mungu juu Mungu alikusaidia sana hiyo siku, vitu zako zingeenda.
Kweli. Do you know after hiyo mama yake huyo mtu alipigiwa simu akasema, wa boom, keep busy, niko Luanda nakuja. Na nimekasirika. Nilikasirika, maziwa yangu yenye nimekuja nayo ndio wanatoboa, wanataka ku nini. Kwanza kitu iliniuma ati anasema, anaambia ambia nani akuje na Pampers, ati hizi zenye ziko hazitatoshea. I'm like, kwani yeye ndio baba yake? Hiyo ndio kitu ika raise alarm. So kusema hivyo, nikasikia hapana, nikamuuliza mama, kwani mmekuwa mkinichezea? Nini inaendelea? Ati wewe tulia tu, labda kuna shida ya maelewano. Unajua naongea polepole huyo mamake. Nikakasirika, nikaenda hiyo main house, nikachukua, nikapata wametoa maziwa yangu, wanataka kuchemsha chai. Wameekelelea kwa meko. Wanachemsha maziwa 4, nilichukua nayo sufuria. Nikatoka nayo nje. Unajua sasa nimechanganikiwa, juu sijui ni nini inaendelea. Nilichukua hiyo maziwa yangu na nikatoka nayo nje. Na kwa hiyo nini hivi. Mimi hata sijui, ndio baadaye nilikuja kugundua ni mkono inaniwasha, kumbe ni juu ilikuwa moto. Ndio ilikuwa ile moto sana juu ndio ilikuwa imewekelewa. Nikamwambia, ni mama unaweza nichezea hivyo? Mbona unifanye hivyo? Unajua kijana wako ako na mtu mwingine, hadi nimenunua ng'ombe. Kwa so mlikuwa mnapanga ng'ombe yangu ndio munini. So huyu mama yake venye aliona nimekuwa mkali, au wengine wanakuja wanajaribu kunishika. Sasa kuna tochi nyingine niko nayo. Sinajua ni hao ni watu wa ushago wataogopa. Ile tochi inakuanga na shock. Nikasema mtu asijaribu kunikaribia juu nimekasirika. Nikafanya tu cha kwa venye aliona inatoa moto, inatoa shock. Hakuna mtu alinikaribia. Vijana wengine majirani wakakuja huku juu nilikuwa napiga kelele. Nilikuwa nimekasirika. Ni kama alipigiana simu huko juu wakuje wanishike, wanitoe kwa boma. Mimi naye unajua nilitoka na hiyo ng'ombe. Nilitoka kwa ng'ombe, kwa hiyo boma na hiyo ng'ombe, but by the time before nitoke, lori yangu unajua ilikuwa inaleta ceiling na kila kitu. Iko hapo imefika. Nikaambia watu sasa kuna issue hapa, we rudini tu na hizo vitu. Shopping zangu nikachukua, sio lori, pick up. Nikachukua nikaweka kwa hiyo pick up na nikamwambia tafadhali msiguze kitu yoyote. Do you know nilitembea na ng'ombe kutoka huko Busaka. Nilikuja na ng'ombe nikapita nayo hadi nikaenda market Mwilonje. Nilitembea almost 1.5 hours na ng'ombe.
Uko peke yako?
Nikiwa na kuna mtu mwingine alinifuata, kuna kijana kwa hiyo boma ni kama akili yake iko poa. Alikuwa ananiambia nitakusaidia. Nitakusaidia. Mimi hata nashangaa venye alirudi alifanyiwa nini. Alafu kulikuwa tena na mzee mwingine ni kama wa boma wa juu, alikuwa ananifuata. Alitembea na mimi. Hiyo ng'ombe nakumbuka ilinipiga nikijaribu, kuna time ilikuwa imekataa inakula nyasi. Unaona hapa? Ilinipiga teke. Ikaniumiza. Hata huyo baba ndo alinichunia matawi zingine tu huko kwa nini, akaweka hivi alafu nikajifunga na kasweta kangu. So tukaenda nilikuwa nimesema kama sitapata mtu wa kununua hiyo ng'ombe, heri hata hiyo ng'ombe nichinje niweke kwa karatasi nikuje nayo Nairobi. Juu hakuna venye ng'ombe yenye nimenunua na pesa yangu itakulwa na watu wengine kwa nini? Kwa harusi. Nakwambia Edith, nilitembea na ng'ombe. Nikafika kwa boma ingine wako na matanga. Kumbe kwa matanga lazima mzee achinjiwe ng'ombe. Nikaanza nikauliza, nikawaambia kwanza unajua watu walikuwa wanatufuata. Watu wanatufuata wanasema ng'ombe imefanya nini? Madamu unakaa smart lakini unatembea na ng'ombe. Na wananichukua hadi video.
Wanarekodi.
Wananirecord, hope mtakata ikuwe short. Hii nini? So tukaenda, nikaniambia hata kuna watu wanataka ng'ombe huku kwa matanga, lakini wauzie pesa mzuri, hawana pesa wewe. Wakaanzia ng'ombe 20. Unajua ni ng'ombe ya 40. Nikamwambia ki 20 ni kidogo, wewe tupandishe kidogo, akakama 25. Na mimi nikasema hiyo 25 siwezi uza 25. Juu unajua hao wenye wananisindikiza lazima pia niwapee yao ya macho. Tukakwamia 28. So mimi nikauza ng'ombe yangu 28,000 the same day. Na nilikuwa nimechoka. After kuuza ng'ombe nikapatia mwanaume, si nikwambia kuna mwanaume alikuwa ananifuata mwenye alinichunia matawi. Nikampea 2000. Huyu kijana mwingine ni kama hata ningempea pesa mingi angenyang'anywa juu kuna venye hayuko poa. Nikampea mia ngapi? 200. Na nikawaambia mimi actually walinipea cash. Venye walinipatia cash nikaweka kwa nini nikaenda hapo mbele Nikaweka kwa M-Pesa. So kuweka kwa M-Pesa, hii simu kubwa ilikuwa, kuna simu ingine yenye Bilikimu alivunja, ilikuwa imeisha moto. Nikatoa nikaweka kwa kabambe ndogo. Nikaweka hapo na hiyo nini nikaweka hapa. So nikarudi kwa hardware. Nikarudi kuambia yenyewe mimi mipango zangu zimeenda mbaya, nirudishieni pesa yangu. Akasema bosi wetu hayuko, lakini tutafanya, wacha akuje muonge naye.
Muongee.
Bosi wao ni mzuri, nikamuexplainia venye alikuja na akaelewa. Na akanirudishia pesa yangu. Juu hakuna kitu nimeguza. Hata tulikuwa tunapiga story nao vijana tukikula hizo vitu zenye nilikuwa nimefanya za shopping huko. Zenye zilibaki. Unaona hizo vitu zenye zilibaki nilirudi nazo Nairobi. Singeziwacha huko. So hivyo ndo kukaenda. Mbilikimo nikamwachanga huko. Juu nakumbuka alikuja after
So Mbilikimo hakuwahi kucall tena after ume.
Alikuja. Nakumbuka unajua time natembea na ng'ombe, simu iko kwa nini, kwa bag. Alafu venye nilifungua simu nikifika pale, unajua nilikuwa nimetoa nimeweka kwa line ndogo. Juu after kwenda kuweka kwa M-Pesa nilinotice simu yangu haina moto. Nikaweka kwa nini ndogo, kwa kabambe. So naona namba anapiga, ni kama amepiga na namba yake hadi amechoka, akapiga akaanza kupiga na nyingine. Juu unajua simu ilikuwa kwa bag. Sasa mimi nikashika simu, ananiambia ati uko wapi? Naambia umetoka na ng'ombe. Mbona umeenda na ng'ombe? Shida yake ni nimetoka na ng'ombe kwa boma kwa nini?
Sio chenye wewe umepitia.
Sio ati chenye nimepitia. Nikamuuliza wewe uko na akili nzuri? Ati uko wapi nikuje? Na yeye nikamwambia niko place fulani, ati hebu pea mwenye uko na yeye simu ni ani explain kwa wapi. Yeye alikuja na vijana karibu 6 wanakuja kuchukua ng'ombe na ng'ombe nimeshauza. Imagine. So kufika hapo amekasirika na amepandwa na hasira. Anauliza ati hiyo ni hata niulizi niko aje? Juu niko mchafu, unajua ninatembea na ng'ombe na kuna drizzle. Hiyo weather ilikuwa weather mbaya. Kuna drizzle na nimenini. Alafu hata niulizi uko aje? Nikamwambia yani ulikuwa unataka kuoa, uoe na nini yangu, na ng'ombe yangu. Ati hapana, hao watu wanakudanganya. Akanipea mastoria ziko na sikutaka kumsikiza kabisa. Hadi akachukua simu yangu akapasua. Alikuwa anataka kuchukua, nikamwambia ng'ombe nimeuza. Akachukua kibeti yangu akatafuta ndani akapata haina pesa, akachukua simu. Alafu hiyo simu nilikuwa nimechange password ya simu. Akapata ati simu alichapanisha chini. Alichapanisha hiyo simu yangu kubwa chini na kumbe hajui nimeweka simu ndogo hapa na ndio iko na line. Alikuwa ananiambia acha tuone venye utarudi Nairobi. Juu alikuwa ametry kuniconvince turudi kwao, sitaki. Wewe utarudi na mtu kama huyo? Ananiambia tuende mahali nataka kulala, tuende tu relax. Utakubali? Na umeshauza ng'ombe? Nikasema hapana. Venye aliona kila kitu imeshindikana ndio akapasua sasa simu yangu. So mi kesho yake ilifika tu, mi nilienda nikalala place ingine. Hata huyu mtu wa hardware ndo aliniambia wewe ngojeni aende after ame create scene. Ati ngojeni aende ndio niko direct mahali utaenda ulale. Na hata heri uende ulale mahali mbali na hapa but mahali hataweza kuaccess.
Yeah.
Hizi tu nini tu huku atakupata. Wewe wacha waende. Na wakamwambia atoke aende. Na imagine alikuwa amechukua kibeti yangu amemwaga kila kitu chini, sijui alikuwa anatafuta pesa ama nini. So nilikuja gundua mtu kumbe ni bipolar. He is a bipolar, as in a very strong bipolar. Na hakuna kitu yenye ungefanya, lazima anataka kitu anataka ndio ufanye. Usipofanya Na hana pesa.
Na hana do. Pesa ni yako. Hey, that was too much.
Pesa ni yangu. Imagine that is what I went through in the hands of that guy. Yani I was hurt. Hata ili nikasema sometimes nikajiuliza, na unajua hii ni story ya hii mwaka.
Oh, it happened this year.
It happened this year before babangu. Actually it happened April. This year April. Yani huyu msee ali make sure ameniacha nikiwa zero. Huyo msee ameniacha nikiwa sahii life yangu haiko hivyo poa. Unaona? Like sahii hadi naogopa hata mwanaume nikitembea hata uniambie tu hi. Unaweza kuwa na intentions mzuri. Unaweza kuwa na intentions mzuri na mimi, lakini venye nitakuangalia nitakumbuka tu. Nitakumbuka marriage, nikumbuke huyu mtu pia nilikuwa nampenda na akanifanyia hivi. So niko na hiyo uoga. As in hiyo trauma ndo hata nikuje ni share hii story. Unajua it's very very shameful to share such a story. Because nakumbuka life ilirudi chini kidogo in December ndo nikahamia huko. From how ya hiyo pesa, but nikasema tu it's fine. Life inakupeleka venye unaenda. Yeah. So hii mwaka actually tumekuwa na my issues na huyo mtu. Ndio sasa ikifike April, imagine babangu amekufa Oktoba hadi tunashindwa kulipa bili ya mochari. Imagine.
You are how many?
Sisi kwetu tuko wasita, lakini breadwinners ni wawili. Imagine
Watoto wa babako mko sita. Six.
watoto wa babangu tuko sita, mimi ni third born. So first born na mimi third born. Hao wengine hawako well off. Kuna wenye wako shule wawili, kuna wenye sasa Mimi ni third born, kuna second born hayuko well off sana, and then mwenye ananifuata pia hayuko well off sana. Alafu wengine si unaona huyu ako uni, huyu mwenye amekuwa hapa na huyu mdogo amemaliza form 4. Mwenye anamaliza sasa form 4. So watu wenye wanategemewa ni nani? This guy, zile pesa zenye alikuwa ananikopa, anakwambia ati atakurudishia, ananiambia ati amepata place ya kutrade, mpatie hata ati 50 itaenda, na ukimuuliza utapigwa, utapigwa. Kuna siku amenipiga hadi amenicrate. Unaona hii alama? Sijui kama unaweza ona hizi alama.
Yeah.
Unaziona hizi alama?
Yeah.
Alinichukua grater, akaanza kunicrate hivi. Leo, yes, ati leo acha nione mali utanini uta nini unajifanyanga sana na hiyo pesa yako.
Seriously?
Juu nimemwambia sina pesa. Kama utaniomba last week utaniomba 20, this week uniombe 50, itatoka wapi? And then pesa inaendanga ikipungua hizi za muziki. Last year naye nilikuwa na hiyo last year nilikuwa na hiyo pesa. Had a lot. Ndio hata nihame, it's because of that guy. Yani he wanted to make sure amenimaliza. Na kama singeenda ushago, singejua na angeoa na ningetengeneza hiyo nyumba na aoe mtu mwingine.
Now this guy mlikuwa mnaishi na yeye, mambo yametokea kule nyumbani, alikuja bado kwako ama kuliendaje?
Huyo mtu nilimwachanga huko ushago, hata sijui kama fare, sijui maybe rafiki zake ndio walimpea fare. Actually hata it's funny because he stayed, amekaa okay, sijui kama alirudi hiyo time.
Tangu aende hiyo time
Unaona tangu hiyo time hakuwahi rudi. Siku
na vitu zake juu zilikuwa kwako,
vitu zake ziko tu kwangu. Vitu za huyo mtu nitakutolea ziko tu hapo.
hadi saa hii uko nazo?
Yes. Zingine nilipeana marimari, lakini zile smart smart niliacha hapo.
Hajaifanya effort ya kuzikujia?
Hata akifanya effort, huyo mtu hata akifanya effort, atatoa wapi hiyo nguvu ya kukuja kumwona? Na si ati rafiki yenu. Mimi I don't know any of his friends apart from mtu mmoja. Pia hapo mimi naye nilijiangusha. Because nilikuwa najua tu mtu mmoja na masista zake na mabrother zake wameninyamazia. It's like they knew. So hakuna mtu ati atatuma hapa. Hakuna mtu atatuma hapa ati akuja ani aulize. Alafu hizo nguo mimi ndo nilimnunulia. Si ati ni nguo zenye ati atasema niko na vitu zake. Yeah.
It was too bad. I'm so sorry. Kama mwanamke, yeah, sio fair.
Part of life.
Now, Emmy, nimekufuatilia kwa ukaribu sana. Nimesikia pia ukishare ukisema ulikuwa na Mkisii. I don't know, sijui kuna mwenye alikuacha juu hauna degree. Maybe kama unaweza guzia tu kwa ufupi tu tuambie what happened.
Huyo wa degree ilikuwa ni kitambo 20, was it 2015? Kuna mtu tulikuwa tumekutana naye tukadate for a while kidogo tu. Unajua nimeolewa 2016. So 2014 nilikuanga nilimaliza kole. So 2015 kuna mtu nilipatana na yeye. Tulikuwa tunaenda the same church. Hiyo actually watu walikuwa wanajua. Hiyo na it was a church relationship yenye watu walikuwa wanajua. But when it came to, aliniulizanga, by the way, tumefanya course gani? Nikamwambia nimefanya, niambia level gani? Unajua ni nini, diploma. Ananiambia, eh, so unaweza nini pandisha? Nikamwambia mi hiyo si passion yangu. Akaniuliza unataka kufanya nini? Nikamwambia mi natamani kufanya anything to do with medicine. Akaniambia enda utafute shule. Nikaenda nikatafuta kumletea. Ni kama watu walimwambia usisomeshe huyu mtu. Akakuja akaniambia yenyewe mimi no, I can't marry you. Na nikianza kukusomesha I don't know what will happen. Kwa unajua unasikianga story umesomesha mtu alafu kuna kitu ina happen na mimi siwezi taka nifikie. Na he was so straight enough, but mi mrespect kwa hiyo. Nililia. But hakuna kitu ninge juu amekwambia hivi, si ati ni mtu amepitia. That's how. So after marriage, si nimesema nili date date kidogo kidogo. Kuna mtu tulidate naye. Hiyo naye hata sijui niite relationship.
Mkisii sasa.
Mkisii. Nilitoka hapa hadi Kisii. Eh? But that guy huyo mnini alikuwa anafanya KM, alikuwa KMTC. KMTC ya Kisii. So.
So he was not a bad guy, but anytime saa ya holiday nilikuwa natoka naenda Kisii. So nilikuwa nikaenda, but kuna time nilikaa huko karibu 2 months huko kwake. So ndio nikamlearn kumbe supper yeye anapendanga ugali. So kuna time nimechoka, tulikuwa sijui tumeenda kufanya nini huko. Tulikuwa na unajua tukienda Kisii kuna some of his friends. So kufika Kisii nimechoka, sijui tulikuwa tumeenda wapi. Siwezi kumbuka tulikuwa tumeenda wapi exactly. So kurudi nimechoka jioni, nikapika rice na stew. So nikasema, ah, time yenye atakuja atapika tu ugali yake. We, imagine he came around saa 7 usiku, akapata sijampikia ugali. Do you know alinitoa usiku, alinifukuza usiku kwa sijampikia ugali. Ilikuwa around saa 7 saa 8 usiku. Aki nimekapitia kwa mapenzi. Nimekapitia.
And that was it.
And that was it. Hata nguo zangu ziko huko. So that was before this guy. Kwa degree it was before marriage. So huyu Mkisii na mbilikimo, it's after marriage. Marriage imekufa. Sasa ni unajua you have to try. Mi sitawahi give up on love. Hata ni nyonga hivi niangushe, nitaanguka chini nayo.
Lakini Emmy, hebu kuwa fair hapo. Umesema hautawahi give up.
I will not.
Na mbona nakuona ukisema kwamba you cannot keep a man? And you are really insisting on that thing.
You can never keep a man.
You know, hata hiyo ilifanya nikutafute zaidi. Nijue. Eh?
That one I will repeat.
Why do you keep saying so?
You cannot keep a man. If someone is not to be kept, kama mtu ana belong to the streets. Unajua if you are married na uanze maybe unaanza kucheat, to try kusort na ushindwe. Like if you can't keep a man, mwanaume sio kama kuku utamu cage. He goes where he wants. Utajikwamilia kwa mwanaume ati sasa ati nakupenda. Kama hakupendi ataenda. Mwanaume wa kwenda ataenda. Hata umfanyie nini, you can never keep a man. He stays where his heart is. Exactly.
Nasikia ukisema wengine wamebleach pia. Lakini baada
Hata unaweza bleach, una bleach na bado atakuacha.
aende ule black.
Ataendea mwenye anataka. Imagine, you cannot, a man cannot be kept. He goes where he wants, where his heart is. Unaweza kaa na mwanaume miaka 10. Kuja ana realize aya, ama sijui inakuanga tamaa. It happens. Sorry. Mmekaa na mwanaume hata 15 years. Lakini ataanza akitaka kwenda ataenda. Na you can't ati utamuitia polisi awafunge muoane by force. Kama ametaka kwenda, let him go. God atakupatia wako. That's why mimi nasema me I'm not giving up on love.
Your kid is how old?
She's 6 years.
And yourself?
32.
Oh, 32.
Actually nimefika 32 on Sunday.
Now, what can you tell young girls who are maybe thinking of getting into marriage? Unaweza waambiaje?
Ambia usikimbilie marriage. There's more to life.
The best age to get married, maybe.
The best age. Hiyo aki unaweza pata mtu ni 40 years lakini hapa. So you just analyze, unaangalia. Kuna tu mtu ukikutana na yeye utajua if this guy is mature. Lakini siku hizi wanaficha, you can't know. So mimi okay, hakuna exact age ama exact time ya kuget married, but just analyze. We jifanyie tu examination peke yako. Ukifeel uko nini, uko ready for marriage, if you're ready for it, mnaenda. Na usiget married because rafiki yako ameget married. Because pia mimi nilikuwa na hiyo pressure. Because marafiki zangu, I was 24. 2016 I was 24. Because ukicalculate sahi I'm 32. So usiget married juu unaona kuna pressure. Hakuna mali life inaenda. Pole pole tu, we enda na peace yako na life. And then, hey, mi regret sana. Because hiyo time I had a lot of opportunities. Unaona nili give up opportunities na nikasema wacha niende niolewe. Na hata sikuolewa, what was that? Was that even marriage? It was cohabiting because it was not marriage. Hata sitasema ati tulienda kwa AG. We didn't go to AG because ilikuwa tu come we stay. Ikawa unaendea askari kwa duka na hivyo ndio unaolewa.
What does the Bible say?
Ndio nilikwambia tukianza, friends. Unajua mimi nimelelewa kwa kanisa. So me I wanted to test the other side. Nikasema hapana, we mi wacha niende test. Nitazeeka kama sija test.
Kumbe hiyo kutest ndio hiyo inaniharibia.
Are you still born again or are you born again?
I am still born again. I went back to the church that I was before niolewe. Me, I went back. Me, I went back and talked to the person. Nikamwambia mi yenyewe nimerudi. Sio kwa mara mbili. We, character ilinigonga nikarudi tu.
Yeah.
Me, I went back to church.
So you go to church.
I go to church.
Now, Emmy, your story is online, is on social media. Unajua watu wanachukulia mambo tofauti. Kuna vile tu mtu alikuwa anaona hiyo wimbo yako ya Wakili. Kwanza utatuimbia hiyo wimbo kidogo tu, eh?
Yeah.
Mtu akisikiza hiyo wimbo alafu akuja asikie hii story. Sijui kama umepata na some critics, eh? Watu wanaku
But by the way, let me tell you something. Me, I'm here to teach people. Siko hapa ati mwenye anataka kunijudge anijudge. But kwa life mtu anapitianga a lot of things. Na hizi vitu ndo nimepitia zinisharpen. Sahii niko macho ngumu. Sahii niko rada na life.
Korada.
Any small nini na detect, I can detect. But I thank God because amenifungua macho. So mtu mwenye anataka kuchukulia as a critic and criticize, it's fine. Mwenye anataka kuichukua as a lesson, you can take it as a lesson. You just pick whatever you want to pick from that. Yeah.
Maybe as we wind up, ningependa uongeleshe your fans na pia utuambie social media handles zako ni gani, alafu tutamaliza na kibali chako and what we should expect from you.
Kibali changu.
Kibali, yeah.
Wakili.
No, now tuambie, nimekuambia mambo mingi, so tuambie ujumbe wako kwa mafans wako, watarajie nini?
Oh, my music. Oh, sorry. Oh. So msini judge. You just listen but you don't judge. So I want to thank you sana kwa wale wenye wamekuwa wakinisupport kwa YouTube yangu. God bless you. Na it's not easy for someone to go and visit your channel. I really thank God for you, my fans. May God bless you so much. Na msichoke na mimi. Tutaendelea pamoja. And this is only to teach people. It's not to paint a bad picture on myself. And social media zangu kwa wenye wajui ni Emmy Magale, Facebook, anywhere, all social media, YouTube channel, TikTok ni Emmy Magale. And kuna wimbo yenye na niko na nyimbo mbili, sijui ni gani nitatoa kwanza, but either Hautakufa, it's a song nilishoot kitambo. So nilishoot before the death of my father. So I was supposed to release that song, then he passed on. So either end of this month I'll be releasing a song. Kindly mnisupport na mnifollow, mnisubscribe. Kusubscribe ni free. YouTube, TikTok, mnifollow, Instagram, Facebook. And God will bless you.
Utatuonyesha ama tungoje?
Hiyo, nitawaonyesha hii. Naenda hautakufa kabla siku zako kutimia, hautakufa kabla siku zako kutimia, hautakufa kabla siku zako kutimia, hautakufa kabla siku zako kutimia. Wanaokuombea mabaya itawapata wenyewe, wanaotaka usifanikiwe wataaibika wenyewe, wanaomba usiolewe watashuhudia sherehe yako, alichopanga Mungu mwanadamu nani apinge?
Wow.
Inakuja very soon.
What a song. By the way, Emmy, muziki unalipa?
Yeah. Okay, si sana.
Okay, wewe tuambie tu roughly the highest money ushawahi pata kwa muziki.
Lakini
Ulikuwa unasema unalipwa every month. Ilikuwa ngapi na ikiwa kidogo ilikuwa ngapi?
Okay. So nikisema okay, music unajua inalipa tofauti. Kuna hizi za Skiza Tunes na kuna sasa YouTube. Mi YouTube yangu haijawahi nilipa poa hivyo sana. The highest nishaipata YouTube ni 60 sijui 3000 na it was once. And the hiyo na wimbo, hiyo wimbo yangu, na tena kuna hizi house tour nilikuwa nimefanya, so hiyo mwezi ilinitumia 63,000 hapo ama sikumbuki, ni kitambo.
Oh, kwa hiyo wimbo yako sasa.
Lakini hiyo 63,000 unafaa ugawane na manager wako. Alafu Easy Concept.
So you have a manager?
Alafu kuna hii ya sasa ya monthly ya Skiza Tune, hiyo nayo inalipa poa. The highest nishaipata ni 100.
100.
101 something, 100 and hiyo nayo inalipa poa, but unajua sasa ikikuja kuna watu lazima Wanapata kati yao. So by the time ikufikia, inakufikia ikiwa either 50 ama 40. Yeah.
Na the lowest?
The lowest ina depend. Kuna time nimepata 8,000. Unajua unaweza pata 8,000 hii mwezi, alafu next month usikie imefika hata 60. Yeah. So inakuanga ina vary.
Ina vary. Nataka uzungumze na mwanamuziki pale nje, labda ana mpango wa kuingia kwenye muziki. Just encourage him or her.
Okay, kwanza kitu unafaa ujue about muziki, muziki si rahisi hivyo. You need to put hard work kwa muziki, alafu determination na usiwahi give up. Because kuna time unaweza toa wimbo unaweka kwa YouTube ukidhania itasonga, ukirudi jioni unapata iko na 6 views.
Hapo tu kwa views.
Unaona?
Views bana, views zinasumbua watu.
Unapata iko na 6 views. So na usiingie kwa muziki ukifikiria tu unaingia na ile purpose ya kumake pesa. Wewe ingia kwa music kwanza, fanya it as a passion. Unajua kitu you have passion in it, you will grow in it. But ukiingia na ile nini ya pesa, hamu ya pesa, itafika mahali uone itoi pesa u give up. But ukiingia na passion, however much sometimes itakuwa ngumu, you will not give up.
Kuna mwanamuziki ambaye labda ungetamani kufanya collab naye ukapata nafasi?
Acha nikue Kenya nilitamani kufanya na Kambua na Gloria, lakini Gloria ilishaenda. I still insist kwa Kambua.
Labda nchi za nje. Watanzania wana muziki mzuri wa Injili.
Tanzania, sema baya, jina yake inanipotelea. Joel Lwaga.
No.
Huyo mtu anaimba vizuri. Kwanza wimbo yake mpya Olodumare, yaani naweza i-repeat kwa earphones. Yeah, naweza tamani kufanya na huyo. Na God Babete pia ako sawa. Naweza tamani. Nilikuwa natamani sana kufanya na Angel Benard, but she relocated. Nikaona yenyewe sasa hata huyu nitampata wapi? Anaimba vizuri sana.
Basi Emmy, nataka utuimbie tu kidogo Wakili, tukumbushe Wakili Wangu, alafu tumalize haya mahojiano.
Okay. Sawa. Ni wakili wangu hunitetea kama sipo. Ni wakili wangu hunitetea kama sipo. Ni wakili wangu hunitetea kama sipo. Ni wakili wangu hunitetea kama sipo.
Huo wimbo una message nzito sana, eh? Unajua wanausikiza sana nyumbani kwangu. Yaani it has a very strong message, eh? Yaani ukiwa upande wa Mungu kweli hawezi kukuacha. Nimeshukuru sana Emmy kwa muda wako. Thank you for your time. Umetenga muda wako kuzungumza nasi. Una shughuli za kwako, lakini ukaona ni bora uzungumze nami hapa. Nami nasema asante, na kwa watazamaji wetu tunasema asante kwa kututizama. Kama unatutizama kwa mara ya kwanza, don't forget to subscribe. Hii ni interview ya aina ya kwake, usikose. Na siku zote sisi ni nambari moja katika mitandao ya kijamii. Mimi langu jina ni Edith